Taarifa hiyo. Na sasa kaunti ya Nairobi inasema kuwa jengo lililoporomoka eneo la South C lilikuwa limeorodheshwa kwa kukosa kuzingatia utaratibu wa ujenzi. Ripoti zinaonyesha kuwa jengo hili lilikuwa limepewa idhini ya ghorofa 12 tu, lakini lilikuwa limefika ghorofa ya 16 wakati liliporomoka. Sasa maswali yanajitokeza kuhusu ni nani aliyeruhusu ujenzi kuendelea na ni kwa nini wasiwasi wa wakazi kuhusu ghorofa hizi mara kwa mara hayakujibiwa. Mwandishi wetu Sheila Chelangat na kina cha taarifa hii.
Nyufa kwenye kuta na rundo la vifusi ndiyo yaliyobaki kwenye jengo hili la ghorofa 16 kando ya barabara ya Muhoho Avenue, South C, Nairobi. Jumba lililokusudiwa kuwa la ujenzi wa ghorofa 12 liliporomoka mapema Ijumaa asubuhi, hii ikithibitisha hofu iliyokuwa kwa muda mrefu ya wakazi, ila wanasema kuwa hawajashangazwa na kuporomoka kwake.
Sasa watu ya hapa kujenga jumba na jenga leo, kesho watu naingia. Hiyo sio tabia. Jumba nakunyisha maji mwezi mzima, wiki 2 unakunyisha maji, simiti nashikana. Sasa kama saa hii najenga, saa hii naingia, hii ndo naua watu. Awache hiyo tabia hiyo.
Jengo hili lilikuwa limeidhinishwa kuwa la ghorofa 12, wakati liliporomoka lilikuwa limefikia tayari ghorofa 14.
Two floors were not approved, and that's why on 11th of August 2025 there was a stop order issued by Nairobi County government to stop the build, to stop the process of building this, I mean construction of this building.
Na sasa linazua maswali kuhusu ni kwa nini ujenzi wake uliendelea.
This is us asking for you guys to really go through the process that is needed, because now if it was in a scenario where a lot of people on the ground, we'll have more casualties.
Wakazi wa South C wanasema kwamba wasiwasi wao kuhusu ujenzi wa haraka, ukaguzi dhaifu na idhini zisizo halali za majengo marefu mara nyingi umeambulia patupu.
Hata nyinyi serikali wanaandika watu ambao hawajui kazi. Engineer akikuja site anatembea hajui kitu yoyote na wanapea.
Uchunguzi wa awali na wataalam wa miundo msingi unaashiria kuwa kuporomoka kwa jengo hili kunaweza kuhusishwa na msingi duni na matumizi ya vifaa duni. Jambo linalotia hofu zaidi ni kuwa jengo jirani sasa limeorodheshwa kuwa hatarini, huku wahandisi wakifuatilia kwa ukaribu, hasa kufuatia nyufa na nguzo zinazoinama, ishara kwamba hatari bado ipo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.